Ongea na mimi. Ongea na mimi. Kwa taarifa yako mimi najua kila kitu. Si ndio? Unataka kuongea kuhusiana na swala la kulipiza kisasi, si ndio? Unataka kulipiza kisasi, si ndio? Sasa sikiliza. Kama ni kuhusiana na wewe kulipiza kisasi, yaani utoke mara moja hapa. Mbavu.
Na kitu ambacho haukijui, hii vita ukishaianzisha hauruhusiwi kurudi nyuma.
Unaletea watu washenzi washenzi hapa. Nitakupiga vibao sasa hivi hapa. Toa takataka zako.
Shemeji, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Shem, kama tunaheshimiana, mlango mweupe ule pale.
Tuondoke tutafute sehemu nyingine.
Hebu toka hapa, ondoka nimekwambia. Mbavu kabisa.
Alitoka.
Yaani una bahati hapa ni kwako.
Shenzi nini?
Una bahati yani. Tuondoke hata.
We ni nani?
Ni mapema mno kunijua mimi.
Hapana. Mimi kila siku naona we ni nani? Yaani mimi siwezi kaa nakaa hapa nalopoka siri zangu, nalopoka mipango yangu, kumbe nalopoka kwa bichi mmoja tu wa mtaani.
Hii ni ya kwangu mimi. Mimi Kasongo, Kasongo yeye. Nyumba yangu hii, nyumba yangu. Hii nyumba ni mali yangu mimi. Ulikuwa unajua hilo? Umekuwa mtu wa kutoa misaada, si ndio? Kwa nini usiende kwenye vituo vya watoto yatima huko? Eh? Kwa nini usiende Ethiopia huko Somalia sio wapi ukatoa misaada? Unajifanya wewe unajua sana kutoa misaada, sijui. Eh? Si ndio? Hivi una akili kweli wewe?
Na itakuuma sana, na nilikwambia hii siri ipo siku itafichuka. Yako wapi Kasongo?
Eti siri. Ujinga tu huo mimi nakwambia. Sasa nakwambiaje? Mwambie huyo mpumbavu mwenzio hali huyo. Hata pale kwangu asikanyage. Asikanyage hata pale kwangu pale. Sasa nakwambiaje? Haupati faida yoyote. Ni ujinga tu huo. Hadi mtoto mdogo sana yule, mimi anifanye kitu chochote. Yaani hata hapa hajai mtoto yule, hata hapa hajai.